Watazamaji, mbele yenu hapa ni Mandala, ni mwandishi mpya wa kisasa kabisa wa media hizo unazoziona mbele yenu. Hapa na M15 na Mtanange TV, hapa na Choice, hapa na media nyingi, Sanga TV zote ziko hapa. Na mbele yenu hapa unamuona huyu ni mchungaji wa Simba. Jamani, mimi sio shabiki wa Simba, mimi ni mchambuzi na mwandishi. Leo hapa nataka nimhoji mchungaji hapa, nimekutana naye katika hamasa ya Simba. Vipi mchungaji wa Simba?
Ninashukuru Mungu leo nimekutana na mchambuzi wa kimataifa.
Ya.
Mbaya zaidi nilikuwa natamani siku moja uje unihoji, maana unajua vitu vingi vya mpira wa Tanzania.
Ndio.
Na nilikuona siku moja wakati unamhoji mtu, nilipendezewa sana, akasema leo nimepata nafasi hii sitaweza kuipoteza.
Ndio. Ya mchungaji, leo tumeona Simba wanakuja wanapambania, tunaona yani wapo wanajua kufanya hamasa. Tunaona hamasa wanaoifanya. Tumetoka huko wapi Chanika huko, tumetembea mpaka tumefika sehemu ya mwisho hii hapa tunaona. Je, unaizungumziaje hamasa yetu ya Simba?
Hamasa ni kubwa, kubwa sana. Tunategemea siku ya Jumapili kuanza kuvuna pointi 3. Na ukumbuke mechi hizi ni mechi ambazo, ndugu mwandishi, kila mtu anataka ashinde nyumbani. Ukipata pointi 3 kila mechi, yani mechi 3 ukapata pointi 9, inakupa sababu wewe kupeleka robo finali.
Ndio.
Kwa hiyo mwandishi wa habari, kwa leo jinsi ulivyokuwa umekuja kunihoji, nimejisikia faraja kwa sababu kuna kitu nataka nizungumze ili Watanzania waweze kunielewa.
Ndio.
Simba Sports Club imeenda robo finali mara 4 klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Simba Sports Club mwaka 74 ilienda nusu finali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutashangaa sana mwaka huu Simba akishindwa kuchukua ubingwa wa Afrika.
Ndio. Tutashangaa sana.
Simba akishindwa kuchukua ubingwa wa Afrika, tutashangaa sana kama Simba,
Turudie tena, tutashangaa sana. Jamani, ngoja niweke sawa. Mimi sio shabiki wa Simba, mimi ni mwandishi. Anaosema tutashangaa sio mimi, ni mchungaji. Msije mkasema mwandishi anatumika. Maneno ya mitandaoni sisi hatutaki. Tuendelee mchungaji.
nitashangaa sana endapo Simba atashindwa kuchukua ubingwa wa Afrika kwa sababu zifuatazo.
Ndio. Afrika. Ya.
Namba 1, Simba ni timu namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Imefikia hatua wananyang'anyana wachezaji na timu namba 1 na namba 2.
Ndio.
Sio unaelewa mpaka hapo? Kama wachezaji namba 1 na namba 2 unaweza ukawachukua ukawa maintain kwenye namba 5. Simba kwa nini asichukue ubingwa wa Afrika? Na asipochukua ubingwa wa Afrika itabidi Simba tuwaulize kwa nini wameshindwa kuchukua ubingwa wa Afrika? Maana sababu ya msingi hakuna.
Mchungaji, mbele yetu Jumapili kuna mechi ya Tripoli di Rwanda. Tunaenda kucheza nao Benjamin William Mkapa. Jamani, nimekosea? Hatuendi kucheza nao. Simba anaenda kucheza, si ndio? Kwa hiyo msije mkaniingiza kwenye kundi lenu. Umeona, hii ni jezi tu nimevaa kwa sababu ni mtu wa michezo. Ya, kwa hiyo Simba wanaenda kucheza na Petro de Luanda. Ukiangalia hii timu ukifuatilia kiundani, sio timu rahisi kama tunavyoifikiria. Hii timu ina rekodi nzuri. Ukifuatilia hii timu ina mambo makubwa imefanya. Nikikurudisha nyuma misimu miwili, hii timu ishaanza kucheza klabu bingwa hatua ya kwanza mpaka nusu finali, hakufungwa mechi yoyote mpaka mechi anatolewa. Unaiona hii mechi ina ugumu kiasi gani? Unaiona hii mechi ina urahisi kiasi gani? Mchungaji.
Hakuna mechi ya klabu bingwa ambayo ni nyepesi.
Yeah.
Kundi la Simba ni gumu. Kundi la Yanga ni gumu. Yoyote ambaye amefikia hatua hii ni mzuri. Itaonyesha ni jinsi gani utajipanga katika mechi zako za nyumbani. Mfano, Simba amewahi kufungwa na Raja Casablanca nyumbani, akawa amepoteza, akawa na pointi 6.
Yeah. Ndio.
Hasa 3 za nyumbani hana, ikabidi afidie kwa kuwafunga Vipers nje ndani. Kwa hiyo ndugu mwandishi, mimi ninachokupendea ni mtu ambaye unajua michezo.
Yeah.
Mbaya zaidi unajua kuhoji.
Ndio.
Tatu zaidi ni kwamba unajua tunachoenda kukifanya siku ya Jumapili.
Sawa. Mimi nikiangalia Simba, kwa sababu nikiangalia kwa ubora wa wachezaji wake moja kwa moja, napenda kugeuka waandishi na watu wa kuangalia au wazee wa comment, nageuka kwenu nyinyi ili mnione.
Ndio.
Tukiangalia Simba, tukifanya analyze, tukitumia utaalamu sasa hapo. Analyze and explore, tukiangalia Simba ina wachezaji wenye quality. Mchungaji, mchezaji gani wako wewe kwako ni silaha unaona anaweza kwenda kuibeba Simba kukupa matokeo Jumapili?
Example ni mchezaji huyu aliyesajiliwa safari ambaye anaimbwa sana na Simba Sports Club, ambaye mwaka kesho hatutakuwa naye.
Nani? Morris Blamu. Mchungaji,
Ala.
taarifa za chini chini zinasemekana, taarifa za chini chini mchungaji.
Sasa hiyo usiseme kwa sauti. Usiseme kwa sauti. Mwaka kesho hatuko naye. Basi.
Mimi Simba.
Nisije nikasahau. Kaduguda is
Bwana ngoja.
safe.
Bwana mchungaji ananiambia ana exclusive news.
Safe. Yeah.
Mchungaji ana nini? Exclusive news.
Exclusive news.
Kwa hiyo no, listen to me.
Example. Yeah.
Exclusive news mchungaji anayo.
Yeah. Yeah.
Exclusive news anayo, ataka tugee mchungaji, hem tupe.
Safe. Kaduguda
Yeah.
is back.
Oya, Kaduguda is back. Na nasikia amerudi kwa kazi maalum. Na taarifa nilizozipata kwamba yule mzee kakataa kulipwa mshahara.
Yanga Afrika. Na yeye amewaahidi kwenye kikao jana kwamba yeye ndo atakayeleta ubingwa wa Afrika.
Yeah.
Na asipoleta ubingwa wa Afrika asifukuzwe ndani ya Simba.
Jamani.
Ni habari mpya hiyo.
Hebu mchungaji rudia.
Yeye jana kaahidi kwenye kikao kwamba yeye ameletwa kwa kazi moja, kuhakikisha anachukua Simba anachukua ubingwa wa Afrika. Wasipochukua ubingwa wa Afrika, anasema mfukuze ndani ya Simba.
Mchungaji, tuweke nukta hapo katika habari za Simba, tuweke nukta. Leo mitandaoni imechafuka tukiona zinaendelea taarifa moja kwa moja kwamba ndugu zenu au watani wenu leo wametambulisha jezi zao za klabu bingwa.
Usiende mbali sana, usiende mbali sana.
Na ngoja mchungaji. Mchungaji usiniingilie katika sekta yangu ya habari.
Karibu karibu.
Watani wenu leo wamezindua jezi mpya za klabu bingwa.
Ndio, ndio.
Je, zile jezi ukiangalia kwa jicho la nyama, kwa jicho la kitaalamu, unazionaje zile jezi?
Jezi ile ya kijani haina tofauti na tunda.
Dalili. Tunda gani?
Tunda lenye linajulikana, baada ya kula mnalipenda.
Kwa hiyo nataka uniambie Yanga wameamua kuto kuwasumbua mashabiki zao wakitaka kula ubwabwa, matunda wanapata kwenye jezi.
Tunda unakuwa nalo aliko mbali. Ile ya kijani ni ya tunda. Ile ingine ni ya viwanja.
Ya njano. Sasa mchungaji, kuna kitu hapa nataka nijue.
Ile ya kijani ni ya kiwanja.
Ndio.
Si umeona hapa kuna ya kiwanja ya ile njano ile.
Ile njano ile.
Ukitaka kiwanja unakipata ya 20 kwa 20.
Sikia mita 400 20 kwa 20. Hey, jamani, mimi sio shabiki wa Simba. Mimi ni mtangazaji na mchambuzi. Ila mchungaji kanifurahisha, anasema kwamba jezi ya Yanga ile ya njano sawa sawa ina ukubwa wa kiwanja cha 20 kwa 20.
Bado hujanielewa. Yaani ile jezi ile square kwa pale ni 20 kwa 20. Kwa hiyo ukihitaji kiwanja wewe uulizi tu. Unaenda kwenye ile jezi unaangalia and then unapata kiwanja.
Je, mchungaji, unaonaje watani wako Jumamosi wanaenda kukutana na AS FAR Rabat kule visiwani Zanzibar? Je, unavyoiona Yanga kwa uchambuzi wako na jinsi unavyoiona kwa mtazamo wako, kwa quality ya Yanga moja kwa moja na jinsi Yanga unavyoiona, je, unaiona anaenda kupata matokeo ya aina gani?
Yanga ungewaambia ligi kuu. Kwanza ungewateja wakiwajenga kisaikolojia viongozi pamoja na wachezaji kwamba ile mechi ni Yanga na Prison au Yanga na KMC. Lakini Yanga sumu yake kubwa kuambia hii mechi ni ya klabu bingwa barani Afrika. Bado hujanielewa. Wao wajenge kisaikolojia kwamba hii mechi kama unacheza na Prison, Yanga anashinda mechi. Ila Yanga ukimwamsha tu kwamba klabu bingwa ni kama anapata kiwewe fulani hivi. Simba siku ya Jumapili anaenda nyumbani. Na mbaya zaidi uwanja leo achiwa ni wa Benjamin Mkapa ambaye ni home. Mbaya zaidi Simba kwa Benjamin Mkapa anajiamini kuliko sehemu yoyote. Ndio maana ulimuona alipelekwa Zanzibar akaweseka Simba, maana uwanja wake ni ule pale. Ule uwanja tumerisishwa na marehemu Benjamin Mkapa.
Sasa mchungaji, turudi kidogo ndani ya Yanga kwa watani wenu. Ukiangalia Yanga moja kwa moja msimu huu, ukitoa ushabiki pembeni, unaiona Yanga ni timu ambayo kama imepoteza mvuto ikiwa inacheza uwanjani, performance yake ipo chini. Je, Yanga unavyoiona kwenye hili kundi, ana asilimia ngapi za kuvuka kwenye hili kundi? Na timu gani kwake inakuwa rahisi kuvuka Yanga?
Mpaka sasa hivi kwenye kundi lake yeye ameshika, amewekwa kama nafasi ya tatu. Na ndio hivyo hivyo. National atakuwa namba 1, alafu wale wanaitwa nini wale? Sale ni nini wale? Wale ndio wa pili.
Wale Waarabu wale.
Yanga ya tatu, ule mwingine ndo.
Okay. Mchungaji bwana, mimi nashukuru kushika time yako kufanya mahojiano na mimi na online TV hapo unazoziona mbele. Ndugu watazamaji mbele yenu.
Na bado nimeshufurahi kwamba leo nimehojiwa na mtu maarufu zaidi.
Ndugu
Nimehojiwa na mwandishi nguli.
Mimi kama hujui.
Na mbaya zaidi nimehojiwa na mwandishi Kiraka ambaye yeye kote kote anafanya nini? Akatumika.
Ndugu watazamaji, mbele yenu hapa ni Mandala, ni mchambuzi wa hizi online media unazoziona mbele yenu. Tukutane siku nyingine. Alamsi. No, ngoja. Sema malonya ronya. Malonya ronya. Basi. Kwenye nguo ukienda kununua kuna nguo grade 1, grade 2 afu wale malonya ronya ya mwisho. Yanga leo amezindua malonya ronya, tunasubiria kesho jezi zizinduliwe. Umeelewa? Malonya ronya sio jezi. Sisi Simba kesho tunazindua jezi na jezi zinatoka kwa ajili ya klabu bingwa. Nadhani wana Simba, kila mwana Simba anatamani kuwa na jezi mpya aonekane. Mimi binafsi hii jezi tayari nishaivaa, ishakuwa mpya kwangu mimi. Kwa hiyo nasubiria nipate jezi mpya, nionekane, ning'ae, nivae tena. Natamani niangalie jezi gani yenye muonekano. Tena mimi naomba jezi nyeupe ndio iwe kali zaidi kwa mimi binafsi. Ya iwe jezi nyeupe ndio iwe kali zaidi kwa sababu jezi pendwa za ligi kuu Ni nyekundu na blue. Kwa hiyo ili jezi nyeupe ipate thamani, waitengeneze jezi nyeupe ndio iwe kali kuliko jezi zote ili ipate soko. Yeah.
Tuzungumzie sasa jezi za watani wako. Naona mmeanza kuziponda sana, mara si matikiti, mara mistari, mara nini Mandala. Hebu zichambue jezi na ubora wake, namna ambavyo umeutazama huo uzi wa mtoto.
Kinachowaponza ni kulinganisha jezi zao, yani jinsi wanavyotengeneza jezi zao wanazowaza jezi za Simba. Kwa hiyo unapotengeneza kitu, kunapomwazia mtu kitu fulani, unazidi kupoteza. Hiko ndio kitu pekee kinachowaponza ndugu zetu wa Yanga. Lakini pia siwezi kuwalaumu moja kwa moja direct moja kwa moja, wao ni mtazamo wao, wao wenyewe wanavyoona. Lakini zile jezi hazina ubora. Kama ile jezi nyekundu, jezi ya kijani unaona kabisa ile matikiti kudondoka, matikiti kudondokea ila kijani. Hii jezi ya njano unakutana na kiwanja au unaweza ukasema box 20 kwa 20 square mita 400 ile.
Mambo yako.
Mambo yangu ya viwanja huku 20 urefu 20, ukijumlisha unapata 20 kwa 20 square mita 400. Ile nyingine umetoa jezi za mabuibui zile nyeusi. Buibui shehe kuona akitengeneza madude yao ndio ile jezi nyeusi ile mabuibui. Kwa hiyo kitu ambacho Yanga anachowasi wanapotengeneza jezi wasiwazie Simba. Simba sasa hivi tuna bunifu wazuri kutoka Diadora. Pia labda nikupe exclusive news.
Subiri vizuri, tunaenda kwanza. Kwa hiyo hapa exclusive.
Exclusive news inayokupa Salome kwamba msimu wa mwaka ujao tumeshauri uongozi wa Simba waongee na Diadora waongezee katika maeneo yao ya ubunifu wa jezi. Wametoa jezi bora, jezi kali. Tunataka tutoe jezi bora zaidi zishike namba 1 duniani. Kwa hiyo tumepeleka mashauri au tumepeleka maombi yetu kwamba wamuongezee nani ule Sheria Ngowi, wamchukue wamuongeze katika upande wa management ya ubunifu wa jezi wa Simba ndani ya Diadora.
Sheria Ngowi wamchukue.
Sisi tutamgaramia, tutamlipa mshahara kwa mwezi bilioni 2.9 na sisi tutamsafirisha, tutaenda kumweka makazi ya kudumu kule Ulaya, akale bata kwa ajili ya kutengeneza jezi za Simba. Yeah, exclusive.
Kwa hamtaki arudi kwa wenzenu, maana Diadora ameondoka.
Arudi hawezi hana hela. Kapanda thamani tayari, kapanda thamani. Simba ikikutaka thamani yako inakuwa inapanda. Hata wewe Salome hapo Simba ikikuhitaji thamani yako inakuwa mara 10 hapo ulipo. Yeah.
Oh, jezi uzi unachagua uzi gani?
Mimi natamani uzi mweupe wa Simba. Natamani jezi nyeupe ikitengenezwa ile iwe kali zaidi. Kitakuwa kitu.
Unahisi unachukua
Hamna jezi bwana Salome bwana, mimi nishakwambia.
uchague mmoja tu hapo.
Ya nini? Nini? Nikununulie Salome jezi.
Haujakuvutia hata mmoja.
Nikununulie yeye chagua nikununulie jezi gani unaitaka?
Mimi sivagi jezi. Ushawahi kuniona nimevaa jezi?
Basi hamna, tuache. Hamna jezi mimi hapa la kuchagua. Wewe ungetaka ungechagua ningekununulia. Haya, kama hutaki wewe. Yaani wewe mwenyewe hutaki. Mimi nitake mimi. Salome. Wewe hutaki, mimi nitake mimi. Never.